Hi guys, hapa ni Msongareli. Ni siku poa sana, tuko mtaa yetu. Leo tumesema tuongee kidogo, tushare na watu vitu tuna go through mtaa yetu, but naomba tu iende the best, kitu wameongea yenyewe mguzwe pale nje, at least hata mmoja wawili akisaidika yenyewe naweza furahia. Wengine wanalia hawana kazi, wamesoma wamaliza mpaka college, wengine drugs zimewalemea. Wacha tuwasikize hao wenyewe wajiongee. Brother, unaitwa nani?
Yangu ni Chan Lucky.
Unaitwa Chan Lucky.
Chan Lucky. Yeah.
Na wewe mama?
Naitwa Winnie.
Na wewe?
Maina.
Maina, na wewe?
Sylvia.
Na wewe?
Jere.
Na wewe boss?
Mapesa.
Na wewe?
Last born.
Last born. Yenyewe nataka mniambie challenge zile mnapitia sana sana, mmeniambia about drugs. Sijui nani ataanza. Wewe ndio nataka uanze. Utuambie about drugs, challenges zile umepitia, si ndio? Yeah.
Mimi kwa majina nimewambia ni last born. Nataka kuambia hivi, mtu yote mwanatumia drug, nataka kuambia drug ni mbaya, na kama hujamaliza shule bado mnaweza saidika tu Mungu yani akipenda, kwa mapenzi ya Mungu. Nataka kuambia kwanza, kitu ya kwanza drug. Drug kwanza nataka kuambia MC, kuna drug inaitwa MC. Yani inakula kifua yako, yani hadi unakuwa dead man. Kama unaweza itwa chokora na wewe si chokora. Alafu na bado nataka kuambia watu wenye wanaacha shule, shule inasaidia huko pande ingine. Juu hadi ukijifanya sasa unajua pesa ukiwa hivi mdogo, utafika mkubwa unataka kazi, unaona barua ya form 4. Unajua kwanza barua ya form 4 inahitajika hadi kama hadi ushikanishi kitu, enda tu hadi uchukue tu yani hiyo barua ikusaidie pahali pengine. Juu kuna wazazi wetu wengine hawajasoma, ndio kwa maana unaona wako hapa. Mahali wamefika, si hapo ndio yani Mungu alikuwa amewapangia. Mungu amewapangia tu yani kitu kubwa tu yani. Tuseme kama mzazi wako anaona watu wengine na magari, si kwa mapenzi yake, ni mapenzi ya Mungu. Kuna sababu yenye Mungu alisema huyu atakuwa na hii gari, huyu akuwe na hii gari. Juu Mungu bado anaangalia ngaro yako kenye inataka. Unajua unaweza kuwa unataka kitu na uitishi yani vizuri. Bado Mungu anataka uitishe yani hiyo kitu, yani aone unaitisha, si ati unaitaka tu hivyo unaitaka ovyo ovyo.
Unafaa you work hard.
Na sasa ndo nawaambia hiyo shule sasa, hiyo shule inasaidia watu wengi. Wazungu sikatai walitucolonize, lakini hao walituletea masomo hadi sisi ndio tuko wajanja. Usiposoma utakuwa mjanja. Mimi nataka tu kuambia tu hivyo vijana na muachana drugs. Drugs ni mbaya, kitu mbaya sana. Usikatai zako zitashika. Hadi mimi natumia kidogo lakini si vile. Zako zitashika tu yani usikie fine, usikie uko heaven, usikie yani uko, yani wewe ndio king wa area yote. Lakini mwishowe utaona je hizi vitu hazikufinya, utaenda hadi mbali. Utaishia tu hapo. Juu ukifika hadi 21 years kama bado unatumia hizo drug, hadi sioni hadi kadi unaweza fikisha hadi 30, hadi 21 hadi itakuwa hadi ngumu. Hiyo kitu ndio tu nilikuwa tunataka kuambia.
Na wewe nikuulizeaje, hiyo drugs kwa mwili wewe unasikiaje? Imekudhuru aje?
Mimi kwa mwili mimi yani siwezi kimbia. Kusema mimi nacheza ball, lakini hiyo ball nikikimbia nasikia kifua ni kama inataka kutoka. Yani imeisha.
Unasikia pain juu ya musi, unaongelea musi. Na wewe drugs wewe imekufikisha wapi?
Mimi
Yaani unasikiaje mwili wewe?
nilikuwa nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu. Na unaweza ambia wenzako pale nje wale juu wewe umetumia, by the way uliniambia umeachana nayo, si ndio? Lakini unasikia bado mwili haijakuwa sawa. Bado una struggle nayo. Una feel uko weak sana. Na wewe brother, nataka uongelee about drugs, ile experience wewe umepitia na ile umeona wengine wakipitia na challenges zile unaona wenzako wanapitia, na kwa nini leo umeamua kukuja hapa ushare na wewe na sisi venye una feel yani.
Sasa mimi kwangu niseme. Hey, mambo ya kutumia drugs. Yenyewe tumezitumia miaka mingi. Sasa hizi ma white, ma yellow, ma red devil. Mahali unafika hadi huwezi tambua mtu. Yaani ukiona mtu ameregeza, wewe unakuja tu kama umepita na.
Yeah.
Sasa mimi naomba tu gava, at least vijana wapate kazi. Hizi vitu wenyewe kutumia hizi vitu. Ndio tumetumia lakini unapataga. Unatumia tu juu ya stress. Hauna kazi. Hauna hata utumia juu ya stress. Unakaa tu stress free. Mahali unaona at least nisipotumia hii nitagombana tu na watu. Hakuna. Na ukitumia bado, hey, utatenda madhambi.
Na wewe Na nikuulize aje, wewe imekudhuru aje, yani extent gani, nini ile ushaifanya ile na una regret till today, ndo at least unaweza share na watu waambie ni drug gani ile ulitumia ikakudhuru sana mpaka una regret?
Hey, yenye mimi nitatumia ni dhuru zaidi ni seme ushatumia madawa, umeenda hapo tena umelewa. Sasa ukitokea tu mtaa, ukiangalia mtu unaona tu hii ni simu amelegeza, una doo, una kazi. Inabidi tu umepita naye, akileta zao unaduga tu unaigia igia. Sasa unapata huwezi jua huyu mtu ameendaje, ameenda akibleed, amekufa, amesurvive ama amekuaje.
Na nikuulize aje, challenges gani zile zinafika mahali mpaka unaona enyewe wacha nipite na hii simu? Unajua huwezi pita tu na kitu ya mtu bure. Ni hizi drugs zina cost, una feel tu upite na kitu ya mtu, ama ni mashida shida, ni shida ama ni kukosa kazi ama ni kukosa pesa ama ni drugs?
Aseme tu shida ni hauna kazi. Hivyo ukitumia hii kitu bado unahitaji jo, unataka do. Kukula lazima ukule. Sasa ukisema mtu amelegeza, ai, unapita tu nayo kwanza. Upate tu do ya mahitaji.
Oh.
Ndio at least hata ukienda upate huyu mtu unaona yenyewe hizi vitu hazifai.
Na we mama, nataka utushare na wewe pia utuambie. Shika simu.
Kwa majina ni Winnie. Mi story yangu sijui nianze wapi. Maisha tu imekuwa tu ngumu. Ngumu. Sijui niseme nini. Nimesoma. Hata kama kusoma nimesoma kwa nini na challenges tu mob. But nimesoma from nursery to form 4, nikasoma mpaka college. Hata kama sikuwa nataka nisome college, nilikuwa nataka nisome course yenye nilifanya catering. Nilikuwa nataka nifanye law, nianze chini mpaka juu. Lakini pesa zikakosekana, ikabidi nifanye tu catering. Na hiyo catering kazi sikupata. Nimetafuta, nimetafuta, nimefika mwisho. Hata saa zingine nakaa chini nafikiria tu niingie kwa crime. Naona tu wenye wako huko wako na life poa, yangu ni worst. Sijui hata nifanye nini, nimefika tu mwisho.
Mi naweza kukwambia usifike mwisho. God times is the right time, you know that. Na mi kitu naweza kukuambia, Mungu ndo kila kitu. Wewe umenishinda, wewe umesoma kidogo, be happy ya.
Imagine.
But nakuombea the best na usijaribu kuingia kwa crime. Crime does not pay. Juu kuna vitu zingine utafanya mbaya kwa hii dunia. You will regret till you die. Unajua kuna vitu zingine unaweza sema ati huwezi sahau. Umeelewa? Itakukula. Mi kitu naweza kukuambia, better uspeak out na ukuwe close to people, usikae indoors juu ya stress. Unaweza share na watu problem you have. Kuna mtu anaweza guzwa pale nje. Kama umesoma catering mama, naweza sema Mungu akuonekanie upate nini? Upate job. Si ni kweli? Naona unaongea uko na pain, uko na yani uko na pain, but kuwa strong, si ndio?
Sana.
Usikufe na usitumie any drugs. Umesikia mama? Usishikane na watu wanatumia drugs. Juu mom, can you imagine hauna job? Uko na hiyo stress, uko nayo mpaka unataka kulia kwa vitu zile umepitia, halafu ujipate kwa stress. Unaona kwa drugs, unaona utaenda mahali pabaya sana. Nataka ukuwe na nguvu, unaelewa? Na nakuishia ukuwe strong ndo mwingine aone yenyewe hauna job but you are okay, you are still, yani you are still going.
Yes.
Don't give up, sawa?
Yes.
Na we baba, unaweza ongea nini?
Kwa majina naitwa Jose. Nadai kuongelelea maneno ya drugs. Drugs ni mbaya.
Wewe imekudhuru aje?
Imeni affect.
Kwa mwili, kwa health yako, hausikii mwili iko sawa?
Eh.
Na shule unaenda ama uendi?
Siendangi.
Auendangi. Na unaweza ambia wale watu wanaouzia hizi drugs hapo nje, unaweza waambia nini?
Naweza waambia waache kutuuzia.
Wache kukuuzia. Sana sana wewe unatumia gani?
Bangi.
Bangi. Na inakudhuru sana. Na unaweza ambia age mates wako, kwanza wewe uko na how many years now?
Eh. Mimi 15.
15. Unaweza ambia age mates wako hapo nje aje about drugs? Yani wamuelezee yani venye wewe una feel mpaka una regret hata kuianza.
Drugs ni mbaya.
Mbaya. Na wewe inakufanyanga aje sana sana kama umetumia?
Yeah. Inafanya nakaa ni kaa nimeboeka.
Eh. Hujisikii kufanya kitu yote.
Mm.
Haya, patia huyo mwenzako. Sema.
Kama nilikuwa nimesema, kwa majina naitwa Sylvia.
I'm 17. Nilimaliza form 4 hii 2022 Dec. Like for me, maisha ijakuwa kutoka like that period ya corona, life has not been easy for me. Like ilifika moment nikakosa school fees completely. I had to go kwa Eastleigh this parkings. I search for work. Ndo niweze, like my mom hako job, my dad hako job. So I had to search ndo niweze kusatisfy. Though nilikam nikaendelea na mashule na nikamaliza, like for now nimemaliza, like but ni venye badala life ikuwe at least, life inaendelea kukua worse. Like sometime tunaweza kosa supper kwa familia yangu, tukose completely, but sipendi kushare na watu. I love, napenda kujieka siri. Like for me nasemanga heri nikose supper lakini nisione hao brother zangu, like kuna mwenye ako form 1, form 2 na kuna mwenye ako class 8 na kwenye kako 2 years. Ana suffer a lot, like my dad hana job, my mom hana. They really suffer. So hata sometime I do just go for parkings, nipate job, at least niwapatie kitu ya kukula, but in this Kenya kupata kazi, nimetafuta everywhere, every place, but sipati. But for me, nimekuwa na mafriends wenye wamekuwa wakiniambia, "Sylvia, ye ukitumia hii drug utakuwa high," but for me nikasema nimekuwa like na mama papa amekuwa my mentor, amekuwa akinieleza ubaya wa drugs, so nasema even though I face everything, ni better tu nikae tu nikiamini one day nitakuja tu kukuwa fine, nitakuja kuovercome kila kitu. But sometime nakaa najiuliza, hata kama ni kuvumilia, nimevumilia for enough, nashangaa like was I born to suffer? Like najiuliza tu maswali, but ni maswali tu zenyewe hazina jibu, ni rhetorical questions zenye siwezi pata jibu. Yani for now natamani tu niende shule, but currently siwezi, like kama cha do za kukula tunakosa, za kunipeleka shule ndo tutapata. But I hope siku moja tu Mungu atakuja tu kukua kwa ni kwangu na nitasaidika. Sina ingine, kwa tuna hivyo.
Mimi naweza kukuulizaje? Eh? Huko Eastleigh unapatanga kibarua kama gani?
Kufua nguo.
Kama
Kufua nguo, kuoshea watu manyumba. Hakuna kitu sijajaribu na sijai succeed, hata sijui ama nililaniwa.
unafanya saa zingine unakosa.
Eh, unaweza enda huko na gari asubuhi, jioni hujapata, utembee miguu kutoka huko mpaka hapa.
Urudi home.
Mm.
But mjipe tu moyo mama, si ni kweli? Mnaona tu mtaani drugs mali imetufikisha, si ni kweli? Wasichana venye wanakuwa infected, si hata wewe unajua hivyo. So you have friends.
Yes.
Unaona venye drugs zimewafikisha. Naweza sema tu mkaze, najua maisha sasa ni ngumu. It's not that easy, si ni kweli? Mi nafurahia venye mnaongea, at least mnashare na wasichana younger ones kama nyinyi vitu mna go through, lakini solution, God ndiye anakuanga na every solution, si ni kweli? Najua mnapitia juu mom kama hana job, daddy hana job, we pia una job, umemaliza form 4, at least amekujaribu wakawafundisha, but waoni any good from you people, but msiwape stress zingine, afadhali wawaone hapo than asikie ati mmelala nje, mara mmeshinda kwa bar, wanaume wanawatumia because of kukosa. Si kitu poa. Nawapenda for free na nataka niwaone for many years, si ni kweli? At least kama sahii mnaniita mama papa, you love me so much, si ni kweli? Na ndo mnipende, mnaona venye nime struggle till today, si ni kweli? Pia mi nataka mjikaze juu nyinyi bado ni wadogo sana, mko na future kubwa mbele yenyu, ama muoni mko na future? Kama mmefika kama leo hapa, at least tuongee, tufundishane, nime appreciate sana. Wewe nataka uniambie about you, si ndio? Kitu na go through, si ndio? Yeah.
Kwa majina ni Jere, nataka kuongelelea drugs inaitwa MC. MC hutuma mtu anasikia kwa mwili ni kaa una afya. Unatuma unasikia ni kaa una nguvu. Yenye watu wanakubeba ujinga, naona ule ni dead man, ule ni chokora anatumianga drugs. Naweza taka kupeleka maboi wenzangu na rada. Wasijaribu kujiingiza huko kwa MC. Itawaharibu na atatuma wakuwe ma dead man.
Juu wewe imekufikisha wapi hiyo msiri?
Mi ilikuwa imenifikisha pahali pabaya. Nikaona hivyo nikaacha, siku hizi navutanga tu bangi peke yake.
Na mimi naweza wish sana hata hiyo bangi usivute. Si unaona unafanya una shake shake.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Hata wewe unaona sometimes una feel una shake na musi nasikia pia mkitumia musi amjisikii kukula kitu moto.
Yeah.
Kwani mkikula chakula moto nini huwa wafanya?
Unasikianga ni kama unachomeka ndani ya tumbo.
Unachomeka ndani.
Yeah.
Uzi ulipuka.
Yeah.
Na sasa wewe unafanyanga aje ndo venye umetry your best ukaiacha, inakuaffect aje venye uliacha? Mtu anafeel aje kwa mwili?
Mimi niliacha kitu kitambo,
Eh?
nikastukia tu nimeshaacha.
Umeng'ang'ana your best.
Yeah.
I love it. Na unaweza ambia watoto wenzako pale nje wale wanafanya crime.
Yeah.
Jua mwezi niambia hamna friends, si mwako?
Tuko nao wengi sana.
Mnaweza waambia nini hapo vitu umeona kwa crime ya?
Waokoke wajue tu wenyewe kuna Mungu. Mungu ni Bwana.
Mungu ni Bwana.
Eh.
Naona mmefika siku ya leo.
Eh.
Na unaweza ambia mam pale nje nini, hata unaweza ambia auntie ama brother ama jirani, unaweza mwambia nini about drugs completely? You hate drugs because of what?
Drugs kwanza ni mbaya. Kwanza drugs ya pombe inaitwa chang'aa.
Eh,
Wazazi wetu hupenda kunywa chang'aa sijui mbona.
eh.
Eh,
Mi mama ama daddy ndo anatumia, wote wanatumia, hata wakwangi rada kabisa, hata sahii wajui uko wapi.
wote. Eh, eh. Lakini wanajua.
Eh, wanajua wakunywi ile mbaya sana but
Eh, sio kila siku, once once.
lakini challenge gani unapitia mama akitumia hizi vitu kwa nyumba? Nini hawafanyi venye unafaa
Ai, si unajitafutia tu.
ya kukula juu hawako rada?
Eh, eh.
Mi yenyewe nimeshukuru nawapenda bure, na mi naweza taka wale wamemaliza shule, wale at least wako na ID, mnaweza share nao fans namba zenyu za simu, wanaweza wapigia at least wawape courage, si ni kweli? Ama nani hataki kuongeleshwa hapa? Si umesema unalia at least upewe job, si ndio? Mtu yote aguzwe pale nje.
Yeah.
Wewe unapenda kufanya kazi kama gani?
Mi yangu hata naweza kuambia mi nimefanya udijo.
Umefanya?
Mi ni DJ.
Wewe ni DJ?
Yangu si ya kujifanya, ni kitu nimesomea.
Umesomea but hujapata job.
Eh. Ah, job ilikuwa imepatikana, lakini mwalimu alituruka bana.
Eh.
Hmm?
Mwalimu.
Mwalimu.
Na wewe?
Mimi naweza taka tu kazi tu yoyote, hata kama nimefanya catering, lakini nikipata tu hiyo ya catering nitafurahia.
Eh. Oh. Na wewe mama?
Mi for now nitataka tu kazi cause ni support my family.
Ya family.
Ndo sitaki walie tena ati like mtu anaamka hana any food, siwezi taka. Like mtoto analia, analia tu, unajua heri uone huyu mkubwa hataweza anaelewa mko in situations zenye hamna food. Lakini huyu mdogo hajui hamna, they don't know you don't have.
Yeah.
Yeye tu anaona tu hamtaki kumpea.
Sawa.
Yeah.
Namba zenu za simu?
Yangu namba ni 0792 125 193.
Na wewe yako?
Yangu ni 0784 91 19 20.
Na wewe yako?
01 04 27 89 73.
Sasa mi nawapenda bure. Kwa hayo tu mafans, tumeappreciate kwa meet. At least leo tumejifundisha na nataka msi give up, si ni kweli? Drugs ni mbaya, ni kweli, si ndio? Kukosa pia ni mbaya na wazazi pia kutumia chang'aa inatu affect, si ni kweli? Wazazi pia wa style up, si ndio? I love you all people. Bye fans. Na mcomments na mshare kwa Hustler wa Kanairo. We love you all.